Hata siku moja maisha yake angeyakatisha. Kwajinsi tulipendana Hatukuhitaji hata kuficha. Ila chanzo cha mkasa mwenzangu alibadilika. Leo nimemfyatua risasi na imemzama kwenye kichwa. Mtaniita muuaji, wengine mtoa kafara, ila nshatuma sana za kutolea na ulikala. Yote tisa siwazi, kumi nimemfuma na picha za utupu za ule alontambulisha kwa ndiye babake mzazi. Me ndo nilikuwa kama bumu mpaka chuo anamaliza. Me nalala njaa vimbe na wale kuku kwa mlija. Najiuliza huyu mwanamke ama kitunguu kila siku tu ananliza. Huenda ngeendelea kumwacha ngenmaliza. Leo sitajwa na sheria wala msisumbue majaji. Vina kesi au nimesaidia taifa kumuua mdangaji. Aliomba tutengane na lady kitutenganishe kifo. So sizani kama mi na makosa kumpiga pistol.
Jamani, jana tu shosti nilikuwa naye clubs. Mbona walikuwa wanapendana?
Ila ana roho mbaya,
Nilikuwa namuona mpole.
si ndio alokuwa akimsomesha huyu?
MaAskari musimpime fingerprint, mi ndo nimeua huyu binti kwa sababu sikuwa na jinsi. Kunamademu ndo wanaofanya si Manigger tuendelee. Mi natamani hata umwili niutupe kwenye ufuko ule wa bichi ya Oysterbay. Kontakti zake kwenye simu zimejaa uhasi. Juma bingwa wa mikasi, omi mapafu ya farasi, ana gari na namba di ya trafiki. Jiulizeni alikuwa na mchumba hama na vyumba vya drafti. Kwangu maisha meya kosti, sukari ya mabosi, naogopa hata kupima ukimwi huende kawa positive and most. Kaniaminisha na msimamo mwanamke anayejitambua, kwengine akifika kumbe sochi. Kama una wivu na hujajui mapenzi you can never understand me. Aliniona fala nilipolia kwa bila yeye can't kawa nikamata kwa kosa la kumua, niacheni labda kwa kosa la kutumia bunduki haina leseni.
Sheria ifate mkondo wake.
Yaani mwanangu, ndio maana mimi wanasema bora mtu uwe zako single. Nikionaga mishe kama hizi, ah.